Samoei Ruto. Sasa nataka tumkaribishe Deputy President wa Republic of Kenya, William Samoei Ruto.
Aya, Kianjanga Moriega, Gigoko Moriega, Kirinyaga, Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie iliyo hewani, ndugu zangu watu wa Kirinyaga. Basi asanteni sana kwa niaba ya hawa viongozi wote. Mimi kwanza nataka niwaambie watu wa Kirinyaga asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Kianyaga asante, eh? Kianjanga asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sawa sawa. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukauliza urafiki wenu na kura zenu na mlitupatia. Tukasema tutapanga mambo ya kazi ya Kirinyaga. Wakati tukasema ya kwamba hii serikali ambayo mlitupatia nafasi tukaunda pamoja na rafiki yetu Rais wa Kenya, tukasema wakati tunapanga mambo ya maendeleo, mambo ya maendeleo ya Kirinyaga lazima iwe katikati ya hiyo mpango. Tunaelewana? Na tukakubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima za hapa Kirinyaga tuzipange vile vile na tuzijenge. Hapa Kirinyaga tumejenga kilomita 350 ya barabara ya lami. Neguo. Na sasa tumekubaliana hata hii barabara ya kutoka Kianjanga hapa kwenda mpaka Sagana tayari tuko na contractor atajenga na ataweka lami. Tunaelewana? Maneno ya stima, tulisema wakati tunaunganisha stima kwa Wakenya lazima tupange mambo ya kuunganisha stima ya watu wa Kirinyaga, na ndio sababu tumefikisha watu 125,000, na mimi nataka niwaambie kazi hiyo haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Vile vile hapa Ndia tulikuja tukajenga Technical Training College hapa. Tumeweka pale milioni 100. Tumejenga ya Mwea, tumejenga ya Gichugu, kwa sababu tunataka vijana wa hapa wapate mahali pa chuo ya kujifunza ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na pia kwa sababu mlikuwa mnaenda Nairobi kutafuta ICU, kutafuta mambo ya renal, mambo hiyo yote ya hospitali ya referral, ndio tukasema tunaweka equipment katika hospitali yenu hapa. Tumeweka equipment ya karibu milioni 500 kwa hospitali yenu hapa na ile ingine ya Kimbimbi. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tukienda mbele, tunasema ya kwamba mambo ya Kirinyaga itakuwa katikati ya mipango yetu ya taifa la Kenya tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Neturaiguithania. Tunaelewana? Na mimi nataka muelewe hivi. Si tulianza pale na mheshimiwa rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza watu wa Kirinyaga, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa na rafiki wa kusimama na yeye ndio aweze kuunda serikali ya Kenya. Kitendawili alisimama na yeye? 13 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya. Mimi nawauliza, hii kazi ambayo tumefanya, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170 Kenya, ikiwemo ya Ndia ndani yake. Mimi nauliza nyinyi, Uhuru Kenyatta akistaafu tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi kwa maoni yenu ni hasla ama ni kitendawili anaweza kuendesha hii kazi? Mimi nawauliza, kitendawili anajua mahali reli imefika?
Anajua mahali ya mambo ya barabara imefika. Anajua kwamba kutoka hapa Kianjanga barabara inataka kujengwa mpaka Sagana. Anaelewa mambo ya stima itaunganishwa namna gani. Si tunajua kitendawili, si kazi yake ni kitendawili na tibim na tialala, kung'oa reli na kujiapisha na kukataa matokeo ya uchaguzi. Huyo ndio mtu ataendesha mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya mbele. Si hapo ni tunadanganywa jameni? Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Mimi nataka niulize wale marafiki zangu ambao saa hizi wanajaribu kutuambia ati bwana Kitendawili amebadilika. Mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mtu ya kusimama na yeye, mbona hamkumpendekeza bwana Kitendawili siku hiyo? Mbona saa hizi tumefanya kazi, saa hizi rais anataka kwenda nyumbani, mnaanza kutuletea ati story ya mtu ya kitendawili? Kwani kitendawili ameshuka kutoka mbinguni? Kitendawili amezaliwa jana? Si alikuwa duniani huku siku zote, na si tunamjua? Ni mtu ya story. Ako na historia ya kazi, ako na historia ya maendeleo. Kuna kanisa amejenga, mumesikia amepanga stima, anajua hata kutoa sadaka. Kama mtu hata sadaka inamshinda, ndiye ataongoza Kenya kweli? Tuambiane ukweli nani? Tumekubaliana? Si hawa watu wanataka kuturudisha nyuma. Sasa tukianza ugomvi na Mungu kwa hii Kenya, kwa sababu mmesikia mtu akitendawili ati mtu akitoa sadaka anaanza kupiga makelele. Tukianza ugomvi na Mungu kwa hii Kenya, si Kenya itarudi nyuma? Tunaenda mbele ama mnataka turudi nyuma? Niwaulize, si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona WETANGULA yuko hapa? Si muungwana anaitwa Malala yuko hapa? Si watu wa Ford Kenya wako hapa? Wale wa ANC walikuwa wako hapa? Si walikuwa watu ya kitendawili? Na wamesema kitendawili amechoka, hawezi. Sasa kama hawa wamesema kitendawili hawezi, wewe mtu ambaye tumekuwa na wewe utajuaje kwamba kitendawili anaweza? Si hawa wamefanya kazi na yeye wanasema hawezi? Haya, wacha niwaulize hata wewe mtu wa Kianyanga hapa, wacha nikuulize hata wewe bila ya kumuonea mtu ya kitendawili, wewe ukimuona mtu ya kitendawili saa hii, kweli ukiona huyo jamaa anaweza kusukumana na hii gurudumu ya Kenya hii? Anawezana kweli? Si mzee amechoka? Na itakuwa makosa makubwa sana Kenya kwa sisi kama vijana wa Kenya tukiruhusu mzee kama huyu akuja hangaike na hii kazi. Hawezi, amechoka. Na wale wanamsumbua huyo mzee wanamkosea heshima na wanamkosea huyo mzee. Wacha mzee aende nyumbani apumzike polepole. Sijui kama tunaelewana. Na mnajua, wanajua ya kwamba huyo mzee hawezi, ndio wanajaribu kumpembeleza ati kama hata kama huwezi, ati tutakuibia kura. Nyinyi mkiona kweli mtu ya kitendawili anaweza kuiba kura ya hasla? Inawezekana? So wale wanasema ati watapangia mzee wa kitendawili ati watuibie kura, mimi nataka niwaambie hiyo ndoto ya mchana. Punguzeni bangi na mupunguze pombe, hiyo kazi haiwezekani. Ama namna gani? Na tumekubaliana sawa sawa. Mkiona kundi letu la Kenya Kwanza, mkiona Musalia Mudavadi hapa, mkiona WETANGULA hapa, mkiona Gachagua hapa, mkiona Kindiki hapa, mkiona Minji Minji hapa, na hawa viongozi wote, tumekubaliana ajenda yetu namba 1, akiwemo huyu GK wenu, ajenda yetu namba 1 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na Rais Uhuru Kenyatta, ajenda yetu namba 1 ni kupanga mambo ya ajira ya hawa vijana, na tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Ajenda yetu namba 2, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na safari hii Tutahakikisha kwamba biashara ya kila mtu inainuka. Sawa sawa. Tumesema hasa hawa wafanyabiashara wa chini, hawa kina mama mboga, bodaboda, watu wa kiosk na hawa wa chini, tunaweka pesa ya serikali kwa sababu hawa hawawezi kukopa kwa bank, hawajulikani huko, hawana security. Tutawawekea pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Si mimi nimekuja hapa ndia, si nimefanya harambee ya kina mama, si nimefanya harambee ya mama mboga, si nimefanya mambo ya bodaboda, mpaka yule mzee wa kitendawili anapiga makelele, anasema huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu Ruto anatoa wapi pesa, ati sijui nimepatiana milioni 2 kwa kina mama, sijui nimepatiana milioni 2 kwa sijui nani. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Yes. Ala, mimi kwani nyinyi watu wa Kianjanga, mimi nataka niwaulize, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi hawa? Kwani nyinyi hamlipi ushuru? Si mnalipa ushuru? So wacha tuchukue pesa ya serikali, kila mtu ainue biashara yake, ndio tuondoe umaskini mashinani jameni, si ndio? Tumekubaliana na tumesema tunaweka pesa ya kutosha. Mliona ile mpango ya Big Four, kabla huyu mtu hajatuletea rege na hajatuletea kisirani na hajafunja serikali yetu na hajasambaratisha chama yetu, tulikuwa tumepanga kilimo, tukasema tutatafuta soko ya sawasawa ya mazao ya kila mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima aweze kufika sokoni na apate bei ya sawasawa ya mazao yake. Na hiyo ndio kazi tutafanya kuanzia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu. Na jambo la nne, watu wengi bado wanaenda hospitali wanalipa pesa nyingi. Watu wanauza mploti yao, wengine wanauza ng'ombe zao, wengine wanauza mali yao kulipia gharama ya mahospitali. Mimi ninasema hivi, kufikia Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu ataenda hospitali, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote, kwa sababu tutaweka bima ya afya ya NHIF na kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na wewe ambaye huna pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Neturaiguithania yana atoadia. Mimi nataka niwaulize atiriri, inywe muria afanguo, eh? Inywe muria gubanguo? Na wauliza tena, inywe muria gubanguo? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Amupangwingwi? Wale wako Nairobi kwa mahoteli na manini ndio wataamua ama nyinyi? Wale wa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi? Na mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Sasa tuko na viongozi hawa wanataka wakuje. Niko na Mheshimiwa Kithure Kindiki awasalimie. Kithure Kindiki.
Haya, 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 harambee! Asante sana naibu wa rais. Haya, mimi nataka niseme.